Hey, yo, what's up man? Larry the German, Fido de Fido DRC aka Mukongo Maani. Sura njoo mbaya lakini siibaki. Niko na
Blonde MCK.
La Pulga. Leo tunabaletea championnat provincial ya masura za mubaya mu maprovince zote za Mukongo. Tutaanza na ba artiste musicien. Donc championnat yetu provincial ya masura za mbaya inaanza na ba artiste musicien. Tubakumbushe kama artiste musicien mwenye atabeba coupe atenda kutanana na Harmorapa Tanzania kufanya compétition ya Super Coupe. Asante sana. Mbo, tunaenda mu pool A, tuko na Big Fish Kiboko kutoka Kamituga. Mu pool A tuko tena na Aspino Boy kutoka Goma, tuko na Master B Shako kutoka Bukavu, tuko na Wanies King kutoka Goma. Ile njo pool de la mort.
De la mort.
Tunaenda mu pool B, tuko na Akimu wa Jiji MBK kutoka Kamituga, tuko na Rockly Rocky Fire kutoka Bukavu, tuko na Mark Ford kutoka Bukavu, tuko na MD Boy kutoka Bukavu. Okay. Rencontre za mu pool A ziko hivi. Tunaanza match ya kwanza itakutanisha Big Fish Kiboko na Wanies King kutoka Goma. Match ya pili itakutanisha Aspino Boy kutoka Goma na Master B Shako kutoka Bukavu. Tubakumbushe ke iko élimination directe. Donc ukipigwa hapa unatoka na ukipiga unaenda ku demi finale. Avant tuanze mamatch za mpool A, tutabaonesha kama maprogramme nazo zenye ziko ku mpool B nako. Okay, mpool B match ya kwanza itakutanisha Akimu MBK wa Kamituga atakutanana na MD Boy wa Bukavu. Match ya pili itakutanisha Makapa Ford Macford atakutanana na Rocky Fire Rockly, bote ni ba Bukavu. Tunamaliza hapa maprogramme za mpool B, tunarudia mpool A mwenye marencontre zinaanza. Bwana journaliste, hapa tunaona match ya kwanza mpool A yenye nakutanisha Big Fish Kiboko kutoka Kamituga pamoja na Wanies King kutoka Goma. Una pronostiquer le match haya?
Bon, Fido DRC nikizani kama kawaida na Big Fish ni mtu mwenye iko très expérimenté mwa hii compétition.
Yeah.
Donc ça fait 3 ans déjà iko anacheza hii compétition, donc haiko njoo ya kwanza.
Ndio.
Au moment où Wani Eskinge ni mtu mwenye
Ah, nikikumbuka mzuri aisha kupiga finale tatu.
trois fois.
Juu kubenya bajue huu bwana alishakacheza compétition ya masura mbaya sagisi munaona buso yake kunye benye amujue huu bwana Big Fish Kiboko alishaka mpiga finale tatu na njoo akatwala retraite akakuya mubu journaliste na ni arbitre en même temps.
Oui.
Tuendelee.
Donc Big Fish nikiangalia kwanza manjeri na wake gisa na kuwaka, vraiment ni mtu mmoja mwenye iko sa bali mtengeneza na majiwe, donc mu matope kwa sababu anatia majiwe ndani.
Iko sawa kwa magrave.
Kisha nikiangalia kungambo ya Wani Eskinge, vraiment ile yote haiko. Donc selon mimi na Big Fish iko déjà qualifié avec 98% ku demi.
Wow, tupigie Big Fish mikono.
Oui.
Big Fish vraiment una éliminer Wanies King kweli uko nguvu sana.
Oui.
Bo Wanies King usilie, usilie. Compétition zingali za mingi malgré sura yako ya kaza mbele ya Big Fish, ujikaze onde jaribisha tena sura ukie mu compétition mwaka kesho.
Ajikaza chafule sura.
Okay, tunaacha match ya kwanza, tunaenda mu match ya pili yenye inakutanisha Aspino Boy kutoka Goma mwenye atacheza na Master B Shako. Bwana journaliste, ile match unaiona hizi ile sura mbili.
Vraiment ni match yenye iko plus ou moins, maana iko vraiment très difficile, non, ça iko nusu classico, parce que nikiangalia Aspino Boy, Master B Shako, vraiment ni match mwenye iko très très dangereux. Mais Shako iko favori juu ya nini? Nikiangalia machafu ya Shako kwanza sasa hata ni nguruwe yenye iko mimba. Donc machafu ina mwanga. Au moment nikiangalia Aspino Boy iko kimama mama.
Inaanguka anguka hiyo.
Donc Master B Shako iko qualifié avec 78% pour demi-finale.
Vraiment, na mimi na favoriser Master B Shako juu mimi najulizaka aenjo alioa bibi wa mzuri vile kama alimuona usiku juu ile sura vraiment.
Atujue juste.
Aspino Boy unapoteza match mbele ya Master B Shako.
Oui.
Master B Shako, courage, unakuwa mtu wa pili kupita ku demi finale après Big Fish Kiboko.
Msalama Big Fish.
Inafaa kutia mapambo isitoke kuicontrôler très bien.
Merci.
Bo, tunaendelea na avant tuendelee, tunamaliza mamatch za mpool A, tulishakuwa déjà na deux qualifiés wenye biko ku demi finale, mais avant tuendelee tubajulishe ke kuko journaliste chroniqueur mwenye iko sur place ku stade de la Concorde kwenye kuko nachezewa match, ye njo banaita Joel Sazara. Ule ni journaliste chroniqueur wa M Square team mwenye iko sur place iko natupatia Habari za kule.
Moto ya trop.
Okay, bwana journalist.
Yes sir.
Tunaenda mu pool B, match ya kwanza yenye nakutanisha Hakimu wa Jiji MBK Pakamituga mwenye anakutanana na MD Boy kutoka Bukavu. Unatuambia nini pale?
Mimi nani match yenye italomba Hakimi ya représenter zone ya Mwenga parce que ni match yenye inahusu Bukavu na Kamituga.
Ndio. Ndio.
Aniko sira Hakimi ataangusha zone ya Mwenga.
Ndio.
Donc Hakimi usaiko mtegetege, ukiangalia sura yake inayala usina mambegu, chunuki kwa mingi, kuna kichwa ya chongo sa mkuki, sijue kama lombi yao usiku wa
Me usisahabu kama MD Boy naye ni wambaya sana.
malgré ça
Mungu alikuwaka na besoin ya muumbe chura, me sijue kama kukote licho njo alisabwaka.
ba mais ashinde Hakimi. Ukiangalia Hakimi iko na mafote ya mingi sana, ya mingi sana, zaidi ya sana. Donc Hakimi hana discussion,
Ukiangalia hata milomo ya Hakimi inafanana kukua nguvu nguvu sangu kwa chimba bulongo.
kila kitu inapengama. Donc ni mabitu mwenye iko très hasard. Donc selon moi MBK uko qualifié pour demi-finale utakuta match ya
Oh, tupigie Hakime makofi.
Oui.
Hakime vraiment unatosha zone ya Mwenga haya kumasura za mubaya, unapiga MD Boy malgré buso yake yenye iko sa getre.
Oui. Mais afikie MBK.
Oh, merci sana. Hakimu wa Jiji anakuwa mtu watatu kupita ku demi finale.
Oui. Courage Hakim.
Okay. Bila kuchelewa tunaenda na rencontre ya pili mu pool B yenye nakutanisha Makapa Ford na Rockly Rocky Fire. Ile ni Bukavu contre Bukavu. Unatuambia nini?
Mimi ni match ni wanajuana. Iko sawa Kasmese Malo Kamituga, ni watu wenye wanajuana ndio sema Makapa Ford na Rokli. Mais nikiangalia kungambo ya Rokli ni mtu mwenye iko empeki mama mama. Donc iko na macho ya kuregea. Donc kungambo yangu naona Mark Ford iko déjà très avantagé par rapport yake.
Manake unasema Rockly iko saa mama mbele ya Mark Ford.
Oui, iko na sura ya kimama anaregea sana. Sauf tule machunuku yetu litamu kwa kadogo, mais Mark Ford anamwangusha.
Kuzile masura.
Nikiangalia pua Mark Ford vraiment kwa sa pilipili ya poivron. Donc Mark Ford uko qualifié pour que demi-finale unakuta Big Fish Kiboko mu 78%.
Mark Ford, Makapa Ford, congratulations, unapita ku demi final, unakutanana na wewe, asante sana.
Vraiment courage. Ndio.
Unakutanana na wewe na bale ba meilleur joueur ya hii compétition ku demi finale.
Oui.
Courage, tuambie Rocky Fire ke usilie.
Mais compétition ngali mrefu.
Compétition zingali za trop, zingali zitakuya, uende fanya entraînement ya nguvu.
Oui. Préparation ya nguvu sana vraiment.
Ulombe hata kajokomba akuvimbishe buso pour que urudie wa mubaya.
Oui.
Okay, bila kuchelewa tunabaonesha ke tunamaliza étape ya quart de finale, bila kusahabu mwenye alishimamia, mwenye alikuwa représentant wa chaîne yetu ya M Square kule kutere, Joel Sazara epeke mwenye alikuwa pale. Mais tunarukia déjà ku étape ya demi finale.
Demi-finale.
Avant twende ku demi finale, tutabajulisha maéquipes zenye zilipita ziko hivi. Makapa Ford anareprésente Bukavu, Master B Shako naye anareprésente Bukavu, MBK ya Kimwa Jiji anareprésente Kamituga, Big Fish Kiboko anareprésente Kamituga.
De représenter à Kamituga, vraiment Kamituga courage à toi.
Ya na de représentant ya Bukavu.
Vraiment courage.
Vraiment masura za mubaya, Mungu alibaumbaka samedi sana, anza kimbilia kupumuzika, akaanza banzika matope ovyo ovyo. Okay, tunaenda na rencontre ya demi-finale yenye match ya kwanza inakutanisha Big Fish Kiboko Kamituga mwenye atapambana na Makapa Ford Bukavu, na match ya pili yenye inakutanisha Hakimu wa Jiji MBK mwenye anakutanana na Master B Shako kutoka Bukavu. Tunaenda na match ya kwanza bwana, Big Fish contre Makapa Ford. Unatuambia nini?
Fido DRC.
Yeah.
Nilishaiongea tena plus ya 2 fois 3 fois que Big Fish ni ataka mwenye, donc ni joueur mwenye iko très expérimenté. Nisha rencontré naye 2 fois 3 fois, mais kila siku swakata na nile. Donc Makapa Ford, sorry, ni mtu mwenye compétition yako ya kwanza. Donc uko na boga mingi, mais mtu makutana naye ni Big Fish, vraiment ni mtu mmoja mwenye iko hatari sana.
Mwenye alishawahi kukupiga 3 finale na kule buso yako bakunyang'anya simene ni wa nguvu tu.
Makupe na makupe shanyang'anya. Donc Mark Ford vraiment hauna bahati. Big Fish anakushinda kila kitu, nikiangalia kuanzia pua Big Fish vraiment sijui kama Mungu alimuumba kama ilikuwa ni usiku sasa kurea naenda ni kubanzika banzika tu.
Anafanana debande.
Donc 100%
Debande wa roho mubaya. Donc Makapa Ford hauna bahati juu Big Fish tukisema tumuchezeshe filme ya Bulozi ailombe hata tumudécore.
hakuna decor.
Sura yake yeye peke ni décoration akifatu Oh, Big Fish Kiboko, vraiment courage sana, tunaona Makapa Ford anaenda kupoteza bwana.
Oui, Makapa Ford anapoteza na Big Fish anakuwa qualifié ku finale. Tunangoya entre MBK na Shako kwa match ya 21.
Okay, tupigie Big Fish Kiboko mikono.
Big Fish. Merci.
Makapa Ford, na wewe tunakuencourager parce que ulifournir ma effort za trop sana, mais unafika ku demi finale yako ya kwanza na unafika ku demi finale déjà ni record wa jeune wa kwanza mu compétition yetu.
Courage. Record ya nguvu.
Tunaenda na rencontre ya pili bwana journaliste, yenye nakutanisha MBK hakimu wa jiji na Master B Shako. Hii match kaa ifike kwa penalty.
Fido DRC, quel match.
Quel match!
Ni match yenye iko nusu classico.
Match surable. Manake iko saa minui njo baliumbaka hapa bawili.
Vraiment tena courage iko kwa mbinguni. Uangalie faso gani.
Mugiza.
Donc MBK Master B Shako ni match mwa yenye pronostic mpaka hata sijui kama ni timu niveau gani, parce que nikiangalia MBK iko sana nilipasa ya Harmorapa.
Oh my God.
Donc abaachane hata kadogo. Sasa nikienda sasa ku Master B Shako sasa ndio vumbi.
Na njo mwenye batenda kutanana.
Yeye ndio maana yake sijui kama malaika gani mwenye liko sasa kwa Mungu yani mgusa tako.
Hapana dawa ya sumu.
Eh, Jesus. Mais
Bo, tuna pronostiquer pale match.
au juste mimi yake Master B Shako yuko amuza kila siku tunasema Master B Shako aussi aisha perdre trois finales 2018, 2019, 2020, donc ayiko mtegetege. Mais MBK vraiment hauna chance grâce ya par rapport na Master B Shako. Nikiangalia vraiment iko na kichwa yenye iko sawa, alikuwa tena banzika matope ovyo ovyo kwa kama ni mbegeti kwa kiatu tia yulu na ikakuwa bila forme. Donc nikiangalia kungambo ya Master B Shako iko très très favori avec 58% ya kubattre MBK. Donc Master B Shako ko qualifié au final 100%.
Master B Shako anakutanana na Big Fish Kiboko.
Oui. Kiboko, Big Fish Kiboko contre Master B Shako.
Quel final! Quel final! Quel final! Quel final! Ah, masura za hizi bandugu yangu.
Oh merde.
Eske Harmorapa mwenye atapita hapa atakuwa amezidi ya kupambana na Master na Harmorapa?
Hatujue. Tunangoja tuone finale atupatia resultat.
Okay. Ah, tunasema tu tunapenda tuambie hakimu wa jiji MBK courage sana kwa effort zenye alipiganisha.
Courage kaka, courage, courage vraiment.
Atapigania machi ya tatu na Makapa Ford mwenye naye alifournir maefforts sawa yeye.
Oui.
Tunaacha ile machi, tunafika sasa ku final yenye nakutanisha Master B Shako pamoja na Big Fish Kiboko.
Au final.
Una ya l'homme le plus expérimenté de la compétition.
Expérimenté en compétition Big Fish Kiboko. Donc iko sa Real mu Ligue des Champions, ndio kisi Big Fish iko sa iko masura za mubaya.
Ya na iko saa Barcelone mu Champions League.
Yes sir.
Asante sana. Okay, bo tunasema final, match finale, ba auditeur, ba téléspectateur, donc batu bote benye balilipa ma 2000 francs zabo juu bakie fata match. Bo Master B Shako, Big Fish Kiboko, unasema nini papa mtu?
Big Fish Kiboko. Fido DRC hii ni final. Mina préparation kungambo yote, ngambo ya Big Fish, kungambo ya Master B Shako. Donc ni match moja yenye ko très très dangereux final, kama mtu anapenda remporter coupe. Mais attention avec Big Fish.
Mais attention.
Big Fish ni mtu mwenye mie mimi naogopaka sana, isi nakwambia kila saa haiko amuza. Donc iko na critères zote za masura ambayo kuanzia kutembea, kuanzia sura, kichwa, kuongea, meno.
Meno,
Donc kila kitu yake ni ya mubaya. Au moins ukiangalia Master B Shako
coiffure za bien.
coiffure bien, iko na tumbo yenye naregea, iko mbele, machafu aussi iko me inalemba lemba.
Sorry.
Donc nikiangalia najikuta ki Master B Shako anaregea kadogo par rapport ya nani ya Big Fish Kiboko.
Ya Big Fish.
Big Fish Kiboko na sura moja yenye nakaza sana, pua moya manake sijui kama balimumba eh.
Mais aussi hizi magénération za kupale, unajua we peke majiwe mingi nini.
Oui. Jiwe marteau mwili na kemba.
Donc kwa kifupi Big Fish anabosaka sana, ni mtu wa répétition, ajiangule majiwe, ajipige mguso, apige sura mumuti, bile vyote.
Donc kwa kifupi Big Fish, oui. Donc ni kankala wa mtu sans problème.
Oh, Master B Shako.
Master B Shako utatusamee, una perdre finale à 78% mbele ya Big Fish Kiboko.
Oh my God. Oh, pigia Big Fish Kiboko makofi, mwenye anapatia zone ya Mwenga Kamituga yote mu province ya Sud Kivu na Nord Kivu ilikuwa représentée na ba artiste fulani fulani, mais bote bakakuwa éliminé.
Big Fish Kiboko courage sana Big Fish
Donc coupe na bakia mu Sud Kivu tena zone ya Mwenga kupitia Big Fish Kiboko.
ya Mwenga Kiboko
Okay, tunapenda tubambie ke Big Fish Kiboko ana remporté tournoi, anabeba coupe, mais aussi musisahabu ke compétition zinaendelea.
ya masura mbaya.
Muda si mrefu tutabaletea compétition ya baproducteur ya maaudio na baproducteur ya video Bamasura ya mubaya.
Ya ma video.
Ku producteur ya audio, Bukavu itakuwa na représente na Daddy Pro, na kuba producteur ya video itakuwa représente na Sandalaz Mwalimu pamoja na Deive.
Représente.
Asante sana.